Sasa mbona kababa huongei? Hmm? Sweetheart, hmm? Huongei, unaniangalia kwa hasira, mbona unanitisha mimi baba? Kama nimekuumiza pole sana. Basi nikupashia maji moto pale kukandikandika baba wangu. Au unasemaje hiyo?
Ah, sio hivyo, lakini wakati mwingine inapaswa uangalie kwanza, haujui mtu anakuja muda gani. Kuna kuja tayari una mlato ambao sasa ndo nini? Hmm? Wakati mwingine nifikirie bwana, sina kirahisi rahisi tu yani unakuja unanipiga yani kabisa umenitoa mood kabisa yani ya kuenjoy na wewe yani.
Basi sasa unaweka baba. Kabisa unajua hiyo haikuwa dhamira yangu mimi kukupiga makofi. Ila nakwambia tu pole kwa baba, haikuwa dhamira yangu kabisa yani. Nakwambia huyu jamaa mwenye anatoka hapa amenivuruga ile kishenzi yani. Mwenye nimejiandaa na muda wangu fresh nikupokee kwa baba wangu. Alafu yeye anakuja tu ofisa, nini ah. Sasa mimi nilikuwa nime turn down sana hiyo yani, ikabidi nilikuwa na hasira lakini pole kwa baba wangu. Nakuahidi kukupatia penzi shadidi. Penzi tele tele mpaka linamwagika kabisa yani utaenjoy mpaka utasahau hizo hasira kwa baba. So cool down. Mm. Tosha, tosha baba. Tuende pale kwenye kochi, tukaanzishe mambo yetu sisi maana nahisi tayari kuna vitu vimeanza kutoka kwa chini huko, so usiendelee tena. Tuende zetu pale kwenye kochi, tukaanzie hapo then tumalize chumbani. Twende kwa baba wangu hapo, utaniua tu wima hapa.
Basi ega tangulia tunezetu kaipekechue mimi kamwage ndani. Si mambo ndo hayo sasa. Ula nitoka kwenye muda tu kirahisi rahisi hapo. Nda twenzetu kwa tusicheleweshe kichele. Kwa sasa story ya mjeshi na bibi yake ndio naona imeniisha mimi. Nimetafuta expert wa install CCTV cameras. So kazi ni kwa Carlson afanya mambo huko. Mimi hainihusu tena, mafurukuchu nimechukua. Chudenga iko kwa simu tayari, so watajua wenyewe. Acha ni buy bundles zangu mimi. 1 GB ya 1 hour hapa. Ni enjoy ningie live mimi. Niongee na watu wangu, maana mambo ya mchango wa mjeshi ndio hivyo maisha huo. *544#. Option 0, 1 hour valid, 1 GB valid for 1 hour. Yeah, this is the best for my fans. At least ninge online. Notification gani hizi mingi kweli ya. So WhatsApp sijui za wapi huko zote zinaingia sign. Sina time nazo mimi, acha ningie zangu live TikTok mimi. Hata hapo sawa, hapo live niko live, niko vulai kabisa hapo. Live bila change kabisa. Karibuni sasa mashabiki zangu, karibuni karibuni. I'm back live now. Tap tap screen, share live. Tuma gift, tuma gift mashabiki zangu. I'm back. Mashabiki, I'm back, I'm back. This is for you my fans.
Tap tap your screen, tap tap your screen. Share live, tuma gift. Comment pia ukipenda, sababu ukiwa kwenye live yangu huwezi kukaa kizembe tu. Lazima tuonyeshe upendo jamaa. Tap your screen, tap tap your screen. Share live. Nanu Bakari anasemaje? Karibu sana kiongozi. Lakini juzi ulitukimbia, ulitoka live kambe hatukuwa na muhimu sisi kwako. Pole sana, poleni sana wafans wangu, poleni sana kina Bakari Kiboga bwana. Mambo alikuwa ni mengi, mchongo wa kazi ulikuwa umetokea. Kwa hiyo poleni sana mashabiki kama iliwaudhi. Hiyo ni kosa tu nilikosea na marekebisha jamaa, msamehe, msamehe, msamehe. Endelea tap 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 screen, tap tap screen. Share live. Huyu nani? Abdalla. Abdalla Dula. Nasemaje Dula? Safi sana kiongozi. Ila kwa hiyo umeamua series yetu pendwa ishie hii episode hii. Yaani tungependa kidogo iendelee endelee, lakini ndo hivyo bana. Tumeshukuru sana kiongozi. Ndo hivyo bana. Hata kitu kiwe kizuri vipi ama kiwe kibaya vipi, lazima kiwe na mwisho. So asanteni sana mashabiki. Mliotusupport kuanzia episode ya kwanza mpaka hii ya mwisho. Tunapatia shukurani, tuna pongezi kwenu. Maana bila nyinyi sisi hatungesimama. Shukrani za dhati kwenu. Huyu nani anasema sasa Pablo watamfanya nini huko baada ya kumshika ama itakuwaje? Ushabiki naye kauliza swali gumu kweli. Yo, inabidi uendelee kufuatilizia series ndo utajua mwisho wake, lakini kiukweli siwezi, nani huyu? Kumbe ni wewe mshikaji wangu Carlson. Vipi? Ambie lakini mshikaji wangu, kwema?
Safi tu mshikaji wangu je. Mimi nimekuja tu nikupatie shukrani mtu yangu yani, maana da siko venye umenisave sana kwenye hii kipindi.
Hata nimekusave kivipi tena? Hebu kaa hapa kwenye bench unieleze vizuri, maana sikuelewelewi Carlson, kusave vipi? Songea kijana wangu. Oh, simjui nikusave vipi? Kwani ulikuwa baharini unaenda na maji na unaenda kusave ama ni vipi? Mbona sijakuelewa mimi ni kusave gani kwenye unasema?
Ah, kiongozi. Yaani umesahau tayari ule mchongo wa installation ya CCTV cameras. Ule mchongo ulitiki bro, yani chapo tu ningeenda kufunga zile vitu. Sasa mambo iko vulai kwenye huyu jamaa, anaona kila kitu sasa. Mimi ni accomplice. Nashukuru sana yule jamaa, si mtu wa chenga chenga ti huo mambo mingi no. Amenyoka kichele akatuma. Sasa mpachude ngako. So mimi nimekuja tu kupatia shukrani bro yani, maana da yani wewe uliniokolea sana yani.
Huyu nani? Sara. Huyu Sara na ana komenti za kijinga sana. Asemaje Sara? Huyo hapo kando yako ni nani? Mbone ni mweusi hivyo kama pua ya umbwa. Shuweni kabisa. Shenzi ndakublock wewe. Nisema mimi huyu Sara lazima una komenti za kishamba. Na komenti utumbo kabisa ni Sara na mwenye hujala. Shenzi kabisa.
Wewe je kweli bwabwa eh. Yaani nimekuja hapa kupatia shukrani kuhusu venye uliconnect ile mchongo. Nikapiga chudenga. Mimi nakupatia shukrani wewe umeconcentrate na sijui na simu hapo, sijui uko live, sijui uko wapi. Ah bro, umeniangusha sana wewe. Mimi acha nisepe zangu maana naona hatuelewani kabisa. Unaona mambo yako mimi na mimi naongea vyangu. So acha nisepe zangu mimi. Kuna mchongo mwingine utanicheki. Shukrani wewe. Bye. Ah. Ama kweli pesa una haramu. Sinifanya Yuda kamsaliti Yesu. Na mimi kweli pesa zimenifanyia kabisa. Ni masnitch masela yani. Pablo, J. Hata uhusiano mimi na mjeshi pia umekufa sababu ya pesa. Ah, fanyaje mimi? Yaani kitani sasa imebaki alone sasa. Niko mimi kama mimi yani, kama ngekewa. Ah, kwa kweli hii imeniuma sana.
Yaani leo hii chudenga, pesa mimi inanifanya mimi kabisa yani nakuwa kama kifaranga mwenye hana wazazi. Inaniuma sana. Sasa kilichobaki ni wafuate moja moja. Je, Pablo pia ikibidi home jeshi pia niongee nao, maana hii pesa huisha hii, lakini binadamu ni kitu muhimu sana. Leo hii nimedondoka hapa, pesa isinizika mimi, ila hao kina J Pablo Kitengo hao ndo watanisitiri mimi. So naona niwafuate tu niombe msamaha na hii mambo ishe bana. Pesa kitu gani? Sasampa haisinizika sasampa mimi. Acha tu niwafesi, niongee nao, niombe msamaha, hii issue ishe bana. Nimekosea sana. Nimekiri kabisa hapa, nimekosea hapa. Mimi ni mkosefu kabisa mbele hii mambo ya pesa. Imenifanya nimevua utu wangu sana. Samahanini sana masela wangu.
Eh? Kumbe huu ndo ujinga bibi yangu anafanya na huyu kijana. Asalala. Bibi yangu ni kiboga mimi. Anaifyokola yule dogo. Ah. Mamaki, hapa sema ndio kuchelewa hapo. Hapa acha nijiandae zangu. Nisepe sasa hii najua kwa kwenye maandalizi hawajui kunaendelea nini, lakini mimi naona kila kitu. So acha nisepe zangu. Kamalize na hii shughuli. Dogo nshoga sana, anajifanya tena ni mjanja tena ananisunga mimi. Mamake, acha nimzukie hapo. Huu ndo muda wangu rasmi wa kuingia mzigoni. Maana ukichekacheka sana na kima utafuna mabua. Na mimi nimeona kabisa kuna dalili hapa nikichekacheka sana huu dogo. Mke wangu ataliwa kiboga hapo. Zalia mimba ambayo si yangu hapo. So acha niingie mzigoni. Umecheza sana lakini hatimaye Carson kanisaidia kwa hili. Sasa hii nimepata evidence kabisa. Acha nizuke zangu mzigoni mimi. Kamuonyesha udogo kwa mimi ni mwanajeshi, so mgambo.
Baby, kwa kweli yani baby wangu wewe Pablo yani, uko romantic sana yani. Yani mimi napenda sana Pablo venye uko yani. Very sexy, very romantic yani. Si kama ile tufunyege ile bwanangu. Yani kwa muda wote ni ujeshi tu kila mahali. Mpaka huku kwenye mapenzi la ujeshi, lakini mimi nakukubali sana Pablo, wewe ni romantic sana.
Ah, kipenzi. Ulisema kofi polisi tena? Hapa mapenzi ndo mahala pake. Romantic wote unatoka hapa. Uliza Romeo na Juliet kama walifundishwa na nani ile sini ya mapenzi. Huu ndo mwamba huu. Hiki si kichuguu, huu ni mwamba baba. So wewe ondoa hofu kabisa. You got the right person here. Achana mjeshi wako fala wa kutoa kawaida wewe.
Poto.
Ah, mtoto wewe, punguza basi. Atakunitoa roho. Utaridhiki kunitoa roho na mapenzi yako matamu ama ni vipi mtoto? Umedhamiria kabisa kunitoa roho na mapenzi yako. Ah. Punguzie kidogo basi. Punguzie angalau na mimi kidogo, yani nipate unafuu. Mtoto wa mwanamke mwenzio mimi.
Kipenzi changu Pablo. Basi hapo ni kuahidi, hapo ni mwanzo tu yani. Huu ni mwanzo tu, so mimi nakuahidi vizuri sana, mambo mazuri sana, hataki haraka. So ukiwa mvumilivu kwangu na ukiwa na support kwa kila jambo, basi mimi nitakuwa na wewe sana. Nitakuwa na wewe ni utakula kwangu vitamu sana. Huu ni mwanzo tunakuahidi. So wewe kwa mvumilivu, kwa baba wangu, tu enjoy. Nakupenda sana mimi wewe. So ondoa hofu kabisa.
Eh? Wewe ulikuwa na mtu kana atakuja ilikuwa? Kwa mmoja bishauri ni nani huko nje? Eh? Ama ni huyo jamaa ofisa mwenye ulikuwa unasema? Usitake kuniponza, usitake kuniponza bibi wa mjeshi. Oho, he? Nimetunza sana futa langu mimi.
Siki kirahisi rahisi liliwe hapa. Sasa wewe utaka kusema nani huyo mwenye anagonga sana?
Pablo. Hata mimi mwenyewe sielewi yani. Atakuwa ni nani sasa? Mambo gani haya tena? Yaani mimi niko na hofu yani mpaka nasikia hizo figo zimehamia kwenye moyo kabisa, yani zimepanda huku juu ya kifua. Atakuwa ni nani huyu? Basi ingia, fungua mlango kwa ingia.
Je, rafiki yangu, mi nimekuita hapa tu, sina mengi lakini na kitu fulani cha kuambia bro, maana da nimeona tukiishi hivi haitakuwa poa yani mtu yangu. Juu wewe ni rafiki yangu sana toka long time, so nikisema ati tuendelee kuishi kwa ugomvi hivi, naona itakuwa sio poa kabisa.
Ndo ongea hivyo basi Jose. Mimi niko na vitu vingi vya kufanya sana. So naona ungeongea mimi. Mimi nilikuwa nataka kuendelea na live yangu mimi. Niko live TikTok nilikuwa, so wewe ndio umenikata tu. So kama una cha kusema uongee, mimi niko na mambo yangu bwana. Mafans wangu wananisubiri TikTok uko na wewe na utu na unakuja hapa sio na jambo moja moja naongea. Ndio nini sasa funguka. Jay. Mimi najua bado kuna hasira na mimi. Najua hapo juzi kati hapo tulipishana kauli, kuna venye tulikosana sababu ya ile mission ya mjeshi. Mimi kusema kweli mjeshi alikuwa anataka nifanye peke yangu ile mission bila kuhusia yeye. Lakini ile na venye ilienda na unaona pale venye ilikuwa, so all in all ilikuwa ni pesa tu. Pesa ndio ilikuwa inafanya yote yale, lakini kwa sasa nimegundua makosa yangu. Kwa sasa mpa ndio ilikuwa najaribu kutugombanisha mimi na wewe. So naona tuweke kando tofauti zetu, mambo na chude ngao tuache, tudumishe urafiki wetu bro, maana ni long time sana tumekuwa marafiki. Then nikisema ati wewe ni nivunje urafiki na wewe itakuwa sio poa, maana ni kitambo sana bro. Urafiki hauwezi vunjwa sababu ya pesa. Pesa iko tutatafuta tu, lakini ikidondoka hapa, wewe ndio mtu wa kwanza kunisaidia bro. So naomba tumalize ugomvi wetu. Jose, tangu nikujue, lakini leo naona umetuliza kichwa na umeongea pointi poa sana. As long as wewe umegundua makosa yako, mi nimefurahia sana kwa kuwa umegundua kosa lako. So mi naona sitakuwa na pingamizi au na sababu yoyote ya kukataa msamaha wako kwa kuwa mwenyewe umekiri. Basi naona hilo jambo la heri sana. Yeah, tusameheane, mambo mengine endelee bro. Ugomvi umeisha huo. Nimeshukuru sana je. Sina budi kuonyesha furaha yangu kwa nimeshukuru, maana da nilikuwa nimekuwa bored sana gizani, kila kona nikipitisa ni mimi alone yani. Pablo Kitengo ndio tulikata urafiki naye, wewe pia Mjeshi pia naye kule si urafiki naye. So kwa kweli ni furaha yangu sana bro kama umekubali urafiki wangu urudi tena. Shukran sana, urafiki wetu dumu milele bro. Wife. Huyu si yule jamani kakushikana ile siku kasema ni fundi wa stima. Ama si huyu ni kumfananisha? Ah, leo hii nimewapata kabisa kwenye kochi mmevaa nguo zenu kabisa mko hivyo. Ni fundi wa stima bado. Kama una lipi la kuniambia leo?
Sio venye nafikiria mume wangu. Huyu kweli ni yule fundi wa stima. Na leo amekuja sababu kulikuwa kuna shida pia nikamwita, so alikuwa anasubiri malipo yake pia hapa. Ni hivyo tu, hakuna kitu, sio venye nafikiria mume wangu. Mimi siwezi kukusaliti kabisa, nakupenda sana kipenzi changu.
We kenge kwanza nyamaza kabisa.
Kinge maji eti fundi wa stima sijui alikuwa anasubiri pesa yake. Unadhani sijui kabisa huu uchafu mnafanya hapa ndani, si ndio? Sikiza kwa taarifa yako. Siku ile jamaa juzi alikuja akasema sijui ni mtu wa sijui ofisa sijui nini ni mambo ya DSTV sijui nini. Yule hakuwa ofisa wala nini. Yule jamaa nilikuwa nimemtuma kwa special mission afunge CCTV cameras hapa ndani ili mradi tu ujinga wewe unaofanya wewe ni uone. Maana mimi hata sikuwa nimerudi kazi, nimekuwa nimejificha kwa jumba fulani hapo. So yeye alifunga hizo CCTV na ujinga wenye ulikuwa unafanya mimi nilikuwa naona kabisa. So watu usijitetee tu, sio fundi wa stima sio unasubiri malipo yake. Uchafu wote mlikuwa unafanya mimi naujua. So hakuna vile unaweza nidanganya. Shamba.
CCTV tena? Ah, Pablo kitengo tumeisha Pablo. Pablo umeniponza Pablo. Ah, kama kuko CCTV sasa tunamdanganya vipi tena? Ah, Pablo, Pablo umeniuza Pablo.
Eti nimekuza tena. Huu sio muda wa kulaumiana, huu ni muda wa kuangalia vipi tuna solve hii issue. Wewe unaanza kunilaumu eti nimekuza. Ah, sasa ni mambo gani hiyo nayo? Instead ya kunitetea kwa bwanako pale wewe unasema eti nimekuza. Ah, ndo nini sasa hivyo nayo? Sasa wewe kinga maji wa kike nisubiri huko chumbani huku. Acha nimalize na kinga maji mwenzako wa kiume hapa. Then nitakukujia huko. Utajua mimi ni mwanajeshi sio mgambo, shwaini. Kwa hiyo dogo, kuna kabisa unizunguke sio? Ule kiboga demu wangu kabisa life bila chenga tena nyumbani kwangu. Ukaona sitajua sio? Sasa kiko wapi? Kiko wapi sasa hii? Ni kama nipake mafuta mimi nitakuwa nakosea kweli bro? Maana siku nyama ulikuwa unanifanyia bro, unanizunguka, unajifanya ni wewe ni marafiki zangu nyinyi kina Pablo, kina Jay, sijui mbona unanizunguka eh? Sasa ni kama nipake mafuta ama nite gengi langu la wanajeshi hapo tukufanyia unyangi ndo, eh? Tutakuwa nakosea kweli mimi? Bro, samahani sana bro. Sikuwa nimedhamiria kufanya chenye nimefanya ila tuseme ni shetani tu amenipitia, so bro naomba samahani sana kwa kwenye kimetokea bro, sitarudia tena. Eh? Kirahisi tu yani. Kishikaji tu yani, samahani, samahani, sitarudia, ni shetani amekupitia. Eti shetani amekupitia. Sasa pia mimi nataka nikupitie, tuangalie kama nguvu ya shetani na nguvu yangu nipi iko juu. Sasa amekupitia yeye. Pia mimi nataka nikupitie. Alafu tuta compare vipi mwenye amekupitia vizuri ni upi, ni shetani ama ni mimi? Shetani, shetani. Unajua shetani ama vile kumsikia shuaini wewe. Kwanza unaongea vipi na mimi tena umekaa? Kabisa unapata vipi courage ya kufanya ujinga kama huo? Kwa jiona kwa nchi unafanya wewe. Yaani umekaa tu yani wakati mimi jeshi mzima nimesimama, wewe raia wa kawaida mrura tu wa kawaida wewe umekaa, eh? Hiyo courage unaipata vipi dogo? Hebu msimamo uje hapa shuaini wewe. Sasa ongea ule ujinga ulikuwa unaongea pale kwenye ulikuwa umeketi hivi umesimama sasa nikusikize. Sijui umepitiwa, sijui umefanya nini. Ongea sasa nikusikie. Kiukweli kaka mimi nilikuwa naomba unisamehe tu maana nilikuwa ni shetani yule amenipitia. Nikafanya kile kitendo bro na bibi yako, lakini nakuomba sana msamaha bro, nisamehe sana. Si ya shetani wewe umekupitia. Safi, haina noma kabisa, nimekubali hiyo. Lakini sasa pia mimi nataka nikupitie. Nataka nikupitie nikupeleke maskani yangu private house. Halafu niite masela wangu, wanajeshi wenzangu. Tukufanyie unyangi ndo huko. Sasa after hapo utajua kabisa kama ni shetani ndo na nguvu ama ni mimi, maana vijana wengi sana wajinga kama nyinyi mnafanya mambo yenu ya kijinga then mnasingizia shetani. So nataka kutoka hapo wewe umejifunza upate funzo kabisa, upate lesson ya kwa kutembea na mke wa mtu ni sumu. So naona wewe utakuwa mfano bora sana wa kuigwa hapa mtaani kwa vijana wenzako wenye wana tabia ozo kama wewe. So ongoza twende huko. Tutakuja kueleza wenzako chenye kitakuwa kimekupata huko. Shetani, shetani, wajua shetani au ufanye kusikia shetani? Shuaini wewe. Twende huko wewe.